Asubuhi na mapema barabara inanielekeza katika kijiji hiki cha Mulukanji kinachopakana na kijiji cha Musango kunako eneo bunge la Butere na Mumias Mashariki. Hapo mto huu Lusumu, kazi wa kutoka kijiji cha Mulukanji, huu mto unavitenganisha vijiji hivyo viwili. Ni kwamba maisha ya watu wa ng'ambo ya kwanza na ya pili yanaamuliwa na mto huu ambao sasa hauna kivusho. Kwa mujibu wa wenyeji wa maeneo haya ni kwamba daraja hili ambalo sasa ni muda wa mwezi mmoja tangia kuvunjika imewakosesha usingizi, na haswa wale ambao wanao wanasoma shule za Imanga na Musango kwenye eneo bunge la Butere na eneo bunge la Mumias Mashariki.
Kuna wanafunzi wanaotoka ng'ambo huku Butere wakisoma Mumias East, na pia kuna health center yenye iko Musango ambayo ni Mumias East. At the same time kuna wale ambao wanatoka Mumias East.
Ilianguka watoto wakishafunga shule. Sasa vile walifungua kuna shida, kama hatuna liaro yenye tunatumianga ni ngumu sana.
Juzi ilianguka na watoto tano wenye ambao walianguka na hii daraja, lakini bahati mzuri hawakufariki. Walitoka wote sababu walikuwa watu wamejua kuogelea. Kama angekuwa watu kama mimi hao wadogo wenye hawajui, saa hizi tungekuwa na matanga ya watu tano kutoka hapa ng'ambo kwa sherehe wakirudi huku. Sisi tunauzanga mboga pale ng'ambo, kuna kasokoni, vile utafuta kamboga upeleke pale upate 30, hatuwezi. Huku kwetu kuna mamila zingine, kuna mama fulani yenye ati walizaa twins wasikae kwa hiyo kitu, tunaogopa. Hasa vitu vingine tunashindwa.
Ukosefu wa nauli wa kulipia mashua wanayotumia wanao pia ikichangia wanafunzi wengi kusalia manyumbani kutofika shuleni kutokana na urefu wa safari, wanafunzi wakisimulia baadhi ya masaibu ambayo hupitia wakati wa kuvuka mto huu na haswa wale ambao wanaonekana kupiga mbizi.
Juu sasa hata mgonjwa akiwa anagonjeka anaweza kufa tu. Juu kwa liaro saa zingine hakuna mwenye anaweza fukisha liaro kwa mgonjwa. Saa zingine ni mtu wa kushikiliwa. Utafukisha aje mgonjwa kwa maji? Tulihamisha watoto kwa ma relatives mahali wanasoma. 100 kwa siku ni uko na watoto tatu tano. Utaweza?
Kuna wengine hata saa waendanga kwa shule, wako tu nyumbani. Sasa kama huna pesa huwezi ingia kwa shule.
Kuna wazazi ambao wanagharamika kulipia watoto wao nauli ili wafike kwa shule zenye wanasoma. Na pia kuna wale ambao sasa kwa sababu hawana nauli wanatumia kwa ajili ya kuogelea. Vitabu vinapotelea ndani hapa maji, kalamu, na hata wengine wanaenda shuleni bila viatu kwa sababu kwa kuogelea inabidi waweke vitu vyao wafunge hata kwa kichwa juu, na wakati maji yanakuwa mingi inawasomba.
Kuvunjika kwa daraja hili pia kumelemaza shughuli ya uchukuzi na matibabu kwenye maeneo bunge haya mawili, wasijue namna ya kujisaidia, wakikariri kumbukizi za wapendwa wao ambao wametumbukia katika mto huu na kuzama baada ya mto huu kuvunja kingo zake, wakiwataka wajumbe wa maeneo bunge ya Mumias Mashariki na Butere kuingilia kati ili kuona kwamba daraja hili linakarabatiwa kwa wepesi.
Kitu ningeomba tu serikali, saa hii hakuna watoto wanasoma, na nauli vile mlivyo mnajua uchumi iko kali, mama ameshindwa mraba, wanashindwa kukula na wanatarajia mtoto aende shule, anakosa mtoto kuenda. Na kama hii kitu hii kiasi inasaidia hapa.
Serikali ndio tunaomba tu ng'ambo na huku watusaidie, wakutane wabunge wetu wawili wote, sababu Saitama alituletea yako simiti mwaka jana tukatengeneza hapo simiti hiyo mawe yenye tulitengeneza ilivunjika.
Kiu cha wanafunzi kutafuta masomo katika maeneo haya mawili huenda kikazimwa iwapo serikali ya eneo bunge la Mumias Mashariki na serikali ya Butere hawataingilia kati, kuna kwamba daraja hili ambalo limefunjika kwa zaidi ya mwezi mmoja.
Nasoma Imanga Secondary, na tangu hii daraja ivunjike tumepitia changamoto mingi. Unakuta wakati mwingine kama una fare inabidi uogelee, na ukiogelea wakati mwingine hata mimi viatu zangu sina, viatu zangu zilizamia hapo ndani. Unaona? Haya viatu nini, vitabu za textbooks wananidai shule zingine zilipotelea hapa kwa maji. Kama hujui kuogelea inabidi walk 10 kilometers to school. Unaona? Na unaweza fika huko kitu kama saa 5. Alafu sasa walimu wengine kuelewa tena ni shida. Kitu ingine sasa mzazi atajuaje kulipa karo, atajuaje tena fare, kwa sababu fare hapa unaweza pata kama kwa siku unaweza lipa kitu kama 50 bob, kwa sababu unaweza toka huku uende shule Labda ukirudi umetumwa karo, lazima ulipe kwa sababu mtu mwenye anakuvukisha hawezi kuvukisha bure.
Kwa majina mniite Dorcas Nyakoa. Mi ni mkaji wa Mumias East na nasoma Butere West. Niko I'm form student. Na changamoto zenye tumepitia tangu hii daraja iende ni moja wapo yenye mwenzangu amesema tunachelewa kufika shule. Hadi sometimes inatuforce sisi form 4 kutoka shule mapema, tunaacha preps wenzetu wakisoma. Preps ya asubuhi na jioni tuna miss. Sasa hapo ni changamoto kubwa sana. Tunaomba serikali tusaidie tu watujengee daraja ili tuweze kuenda shuleni salama.
Naye nguli wa mashua haya akiweka parawanja miongoni mwa changamoto wanaopitia pale majini, haswa kuwasafirisha abiria wakati maji yamevunja kingo zake, akielezea hatari ya kusafirisha watu wengi kwenye mashua wakati maji yamejaa. Nguli huyo anaitaka serikali kuingilia kati kusaidia kukarabati daraja hilo, kwani anaweka wazi lengo lake si alikuwa si kiteka uchumi, ila aliamua kuyaleta mashua hayo hapo kuwasaidia tu wanafunzi kwa kuweka bei ambayo wanaweza mudu.
Changamoto ya kwanza ni wakati mafuriko, kama maji imejaa hadi pomoni, kusukuma hiyo boti kupanda juu inakuwa ngumu sana. Sasa inabidi wakati mwingine inakuteremsha hadi huko chini ndio uanze kuingia huku polepole. Ya pili, wakati kunanyesha na umebeba customer, pia kucontrol inakuwa ngumu. Alafu wakati mwingine unabeba watu wengine ni waoga, beba watu imejaa, wengine wanatetemeka, pia ni changamoto nyingine. Na wabeba tu lakini kidogo kidogo tu, hasa time kwao inakuwa mbaya. Unachukua mmoja mmoja tu peke yake na wengine wako haraka labda. Maximum ni watu 20, watu 10.
Sasa kinachosalia ni kuona iwapo viongozi wa maeneo yote mawili wataingilia kati na kuwezesha wanafunzi wa eneo bunge la Mumias Mashariki na lile la Butere maliza kwa kukata kiu chao cha masomo pasi kukuwa na changamoto namna inavyozungumziwa. Kulingana na wakazi ni kwamba wale ambao wanatafuta biashara katika eneo jirani wamekuwa na wakati mgumu kuvuka katika mto huu, swala la wanafunzi usalama wao likiwa pia kitendawili. Nikiripoti kutoka kijiji cha Emulukanji, eneo bunge la Butere kunakiko kaunti ya Kakamega, jina langu ni James Eshitemi.